Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, kama kawaida kila siku iitwayo leo lazima kuwe na mambo mbalimbali yanayoendelea kwenye upande wa soka, hasa kipindi hiki ambacho ligi mbalimbali zimesimama duniani. Lakini kwa upande wa Tanzania klabu kongwe hapa nchini ndio zinazoongoza kuwa na tetesi mbalimbali za usajili. Hapa nazungumzia klabu hizi kongwe Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Pia tumeona siku za hivi karibuni Simba ilitumia shirikisho la soka la Tanzania TFF barua juu ya kuitaka Dar es Salaam Young Africans ipewe adhabu kutokana na mwenyekiti wao Frederick Mwakalebela kusema kwamba ameongea na kiungo wao Mzambia Clatous Chama kuhusu kumsajili, wakati Clatous Chama ana mkataba mrefu wa miaka 2. Lakini kuna mambo mbalimbali yamekuwa yakiendelea kunako klabu hizi mbili kongwe. Tumeona bwana mara GSM kufanya mkataba mwingine na Dar es Salaam Young Africans, kuzidi kuwafanya Yanga wafurahie, GSM kutangaza usajili wa hali ya juu. Mambo mbalimbali yamekuwa yakiendelea. Sasa habari njema ni kuwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans iko katika nafasi nzuri ya kumsajili beki wa Coastal Union Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwenyekiti wa Coastal Union Steven Mguto amekiri kuwepo kwa mazungumzo baina ya klabu yake na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kuhusu beki huyo wa timu ya taifa. Mguto amesema mazungumzo baina yao yamekamilika na hivyo Yanga ina nafasi nzuri ya kumsajili beki huyo kinda mwenye umri wa miaka 22. Inaelezwa Coastal Union imemuweka sokoni Mwamnyeto ikitaka dau la milioni 100, lakini klabu hiyo iko tayari kwa majadiliano kwa timu yoyote itakayomhitaji. Mwezi Januari, Dar es Salaam Young Africans ilijaribu kumsajili Bakari Mwamnyeto, lakini mpango huo ulikwama baada ya pande mbili kushindwa kufikia makubaliano. Tukumbuke bwana, Dar es Salaam Young Africans ilitoa kama milioni 50 hivi kutaka kumsajili Bakari Mwamnyeto, lakini Coastal Union haikuwa tayari kwa sababu mkataba ulikuwa tayari mbaki wa mwaka mmoja na nusu. Lakini mpaka sasa hivi Mwamnyeto ana mkataba wa mwaka mmoja tu ambao umebakiwa kunako klabu ya Coastal Union. Huenda dili hilo kama likishindikana, wakiona siku zimezidi kwenda, kuna uwezekano dau likashuka kutokana na timu zenyewe bado zinasema kwamba ni wengi mashabiki, wachezaji, mashabiki, viongozi wa timu wanasema kwamba kwa milioni 100 ni kubwa sana. Kwa hiyo kumsajili Bakari Mwamnyeto kwa hilo dau ni kubwa sana. Lakini pia tumeona bwana, upande wa wachambuzi wengi wa soka hapa nchini nao wanalipigia debe suala hili kwa kusema kwamba ni swala ambalo litakuwa linawapa thamani wachezaji ambao wanacheza kwenye soka la hapa Tanzania. Unajua klabu zetu hizi kongwe, inazungumzia Simba na Dar es Salaam Young Africans, wamekuwa wanasajili sana wachezaji wanaotoka nje, ndio wanasajili ghali sana, lakini wachezaji wengi wameonekana wanakuja hapa Tanzania viwango vyao ni vya kawaida. Pia nakumbuka Asmani Idi Chuji, kiungo wa Tanzania huyu ambaye ni sasa hivi yuko Singida United, alizungumzia sana swala la Andrew Vincent Dante na Lamine Moro, kusema kwamba Lamine Moro na Andrew Vincent Dante ni wachezaji ambao wanafanana tu, ila sema tu kwa sababu yule jamaa anatoka Ghana basi ndio hivyo Yanga wameamua kumbeba. Lakini sasa hivi tumeona Andrew Vincent Dante amekuwa hapati nafasi kunako klabu ya Dar es Salaam Africans. Sasa hivi pia ndio dili hilo la Bakari Mwamnyeto. Watu wengi sana wanafurahia kuona bwana Bakari Mwamnyeto wanataka 100. Watu wengi wanapenda, lakini wengi wao mashabiki wanasema kwamba bei ni ghali bwana. Lakini tetesi zingine za usajili ambazo zilikuwa zinaendelea ni kumhusu Fei Toto. Pamoja na kuwa siku za hivi karibuni amekuwa akitaja tajwa sana huko Msimbazi, kiungo fundi Faisal Salum Toto sio miongoni mwa wachezaji ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu. Imefahamika bwana, uongozi wa Dar es Salaam Africans kupitia afisa mhamasishaji Antonio Nugaz amethibitisha kuwa mwamba huyo kutoka visiwani Zanzibar bado ana mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuwatumikia mabingwa hao wa kihistoria. Hata hivyo, kutokana na ubora ambao Fei Toto aliuonyesha kwenye mechi za mwisho kabla ya ligi kusimama kutokana na janga la corona, amewashawishi mabosi wake wa Dar es Salaam Africans kumpa mkataba mnono zaidi. Kampuni ya GSM, wadhamini wahisani wa Dar es Salaam Africans, Wameweka mkakati wa kusuka kikosi imara ambacho kitatwaa ubingwa wa ligi kuu msimu ujao. Kabla ya dirisha la usajili kufunguliwa, GSM wanaanza kuboresha maslahi ya wachezaji wote ambao Eymael amependekeza waendelee kubaki Jangwani. Bwana, unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinaendelea kunako Dar es Salaam Africans pamoja na timu zingine, lakini Yanga hapo pia tumeona kwamba Eymael kuna baadhi ya wachezaji ambao amewataka wabakie kunako klabu hiyo. Wako kina Deus Kaseke kaomba kwamba abakie nao. Tumewaona wachezaji wengine kama kina Lamine Mola ambao waliongezewa mkataba pia. Tumeona wakina Jafari wameomba wabaki. Tumewaona kabisa wakina Shishimbi waliambia kwamba abaki hao. Kwa wote hao ni Eymael anawahitaji, lakini pia alitaja wachezaji wengine ambao wanataka kuwasajili. Yanga inaonekana ni moja ya timu ambayo inajipanga kutaka kufanya kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa sana msimu ujao, kwa sababu msimu huu ambao umesimama kutokana na janga la corona, Simba Sports Club inaongoza kwa pointi nyingi sana. Kwa hiyo ni swala ambalo ni la muda tu. Simba wanasubiri ligi lirudi, wacheze mechi chache waweze kunyakua ubingwa. Ndicho kitu ambacho wanakisubiri kutokana na historia yao na jinsi mechi wanavyocheza. Hakuna timu ambayo kuna uwezekano ikamzuia Simba msimu huu kubeba ubingwa, na ndio maana hata GSM wamesimamia kwamba wanataka kuifanya Yanga iwe bora kwa msimu ujao. Sasa hivi tunasubiri dili la Bakari Mwamnyeto ndio ambalo limekuwa lina yani alieleweki, mara Simba leo Yanga, lakini leo limethibitishwa, bwana Mguto mwenyewe kathibitisha kwamba Yanga wamekuja kuongea na kuzungumza vizuri haswa kutaka saini ya beki huyo. Jina langu ni Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili uwe mmoja ya wanafamilia.